Katika jina la Yesu Kristo mwanao, tunakikaribia kiti chako cha rehema tukiwa na shukrani kuu katika nafsi zetu kwa wokovu ulioingia ndani za mioyo yetu. Ni jambo kuu zaidi ya mambo yote chini ya mbingu kutuokoa sisi tuliokuwa wenye dhambi. Bwana, tunalitukuza jina lako. Umefika wakati ambao mtakatifu mtumishi wako amesimama mbele yetu ili kuyaleta maneno yenye uzima. Basi kazungumuze nasi kama vile ulivyoamua kushuka katika mlima Sinai na ukasema, nitashuka katikati yao ili nizungumuze, ili kusudi wapate kukuamini ya kuwa wewe ndiwe nimekutuma. Basi Mungu wa mbinguni, zungumuza na mtumishi wako, ongea naye Bwana Mungu, nasi tunasikia. Bwana Mungu, fungua roho zetu zikapate kuyapokea maneno haya ambayo siku ya leo umeyapanga yawe mtakatifu yatatufikia. Na mtakatifu, ninakuomba nenda ukastareheshe moyo wa mtumishi wako, mtie nguvu, mpatie ujasiri, maneno yatakayotoka kinywani mwake Bwana Mungu ndiwe ambayo utakuwa unayatoa, ndiwe utakayekuwa unampa, utamtumia kama chombo, maana wewe ndiwe Mungu ambaye neno lako unalileta. Asante kwa yote tutakayotenda, katika jina safi la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba nikiamini.
Haleluya! Kaeni watu wa Mungu, kaeni kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu watu wa Mungu kwa jina la Bwana. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipeane salamu. Wiki iliyopita kwa kule kanisani Chodari, kawa na ibada nzuri pale, kisha nikawaomba kwamba leo nitakuwa pengine kati. Je, mwapokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nilipokuwa nikitoka nyumbani nimepewa salamu na jamii yangu. Mnazipokea? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudi kwa majina, mimi naitwa Mchungaji Alfred Jelani Mwanguza. Na mtumikia Bwana kule sehemu za Chodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu maana ni mwema, ananitia nguvu katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikuwa leo tuko mahali hapa, nami niko tayari niwaletee neno la Mungu kwa ufupi sana, lakini utakapokaa na kuachilia masikio yako usikie neno hili, Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikirudi kwa upande wa mission, wenzangu nashukuru wameweza kujitambulisha, maana ilikuwa napewa nafasi yangu. Mimi ndiye kichwa cha mission, mwenyekiti wa mission ya World Evangelistic Mission. Jua wengi mlikuwa bado hamjajua ya kwamba ni nani ambaye aliweza kuteuliwa. Nataka kumshukuru Mungu maana Januari mwaka huu kulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa ni wa haki, na watu wakapendekeza kwamba mchungaji wa Chodari huyu yuafaa, na nikapewa kura nyingi sana. Kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo, nami huwa namwambia Mungu nitie nguvu. Mimi si chochote, siwezi kuongoza, lakini Mungu utakapoambatana pamoja nami lazima ushindi utapatikana, maana kazi ya Mungu itasonga mbele katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka turudi kwa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Mungu, kitabu kile cha Yona. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yona, tunataka tusome yale maandiko ambayo yalichorwa kwenye Biblia hii, nami natumaini ya kwamba Tutashiriki pamoja. Neno la Mungu limeombewa. Mungu akubariki sana Reverend Elisha kwa kazi yako njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukasome haya maandiko hapa. Mlango wa 3 kitabu cha Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupatie kichwa cha ujumbe ili usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unanena ya kwamba ni wakati wa kughairi na kuacha zile dhambi ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kughairi na kuacha zile dhambi ambazo tumezibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisikasome, acha Mungu anisaidie na Roho wa Mungu